Happy Wananchi Day popote pale ulipo. Hatimaye soka ama piano limetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga Afrika wananchi kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani wanaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la kwake Kennedy Musonda ambaye anawafanya wananchi wanaondoka na furaha nyingine katika sikukuu yao ya kitaifa, siku ya wananchi. Karibu tuzungumze na last born wa Yanga. Bana, vipi?
Fresh mzee.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri, timu tunayo.
Kiachilia mbali na
Sasa tuna timu ya kushindania mataji this season.
Unasema?
Tuna timu ya kushindania mataji this season.
Kwa nini timu ya kushindania mataji?
Si umeona soka safi limechezwa mule ndani, imeondoka kasheshe, imekuja balaa. I say kocha Miguel Gamondi kama ataendelea hivi hivi, Yanga inaenda kufika mbali. Yaani kama ulizani last season tumefanikiwa, tunaenda kufanikiwa zaidi. Na nimefikiria tu, nimevuta picha, hawa ni Kaizer Chiefs. Je, vipi ile Mtibwa ya Turiani kule Manungu? Vipi ile KMC? Vipi ile Kagera Sugar? Vipi ile Simba? Vipi ile Singida Fountain Gate? Tuna timu nzuri sana.
Unadhani nini ambacho mwalimu kimemfanikisha?
Ya wa top players, unapokuwa na mchezaji kama Max, umeona leo anacheza direct, hahitaji tena yale mambo ya kukati inside. Anapo receive mpira anaenda mbele kutengeneza chances za magoli. Kwa hiyo tumesajili wachezaji wenye viwango vikubwa sana. Max mimi ni miongoni mwa wachezaji ambaye namtabiria anaenda kufanya vizuri sana ndani ya ligi kuu ya Tanzania, kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano yote ya Yanga Afrika ambayo tunashiriki.
Na hapa Gamondi hajapata first 11.
Na hapo hajapata first 11. Umeona kila mchezaji tuliyemsajili amecheza, Kibabage amecheza, Yao amecheza, Max the same amecheza, Mkude amecheza, tena amecheza kwa kiwango kizuri sana. Amecheza mtu kama Nzengeli mpia, umeona alichokuwa anakifanya kiwanjani. Hatujapata nafasi ya kumuona MVP wa Ivory Coast, lakini kwa wale waliosajiliwa mpaka sasa hivi tunapiga big yes. Nilikuwa nakwambia siku moja, nilikwambia, nakumbuka tulikuwa Kariakoo, nikakwambia Yanga tujasajili majina makubwa, tumesajili wachezaji wa kiufundi. Nadhani ufundi umeuona. Tumetoka kwenye ile Yanga ya kupiga transition pass kutokea nyuma kwenye kiungo kwenda mbele kwa washambuliaji na winga, lakini sasa hivi tunaenda direct. Umeona kocha anapenda kutumia wings za pembeni, ya kushoto na ya kulia. The same ulivyokuwa unamuona Skudu Makudubela kipindi cha kwanza amecheza vizuri sana, ameoperate sana upande wake ule. Vishibobo amepiga kwa nyakati fulani, kuna muda alikuwa anajaribu ku attempt mwenyewe, lakini ubora wa kocha wa Kaizer ameweza kuokoa michomo mingi. The same to Max kipindi cha kwanza amecheza vizuri. Angalia waliokuja kuingia, Farid Mussa alikuwa anawatesa watu pale, Zawadi Mauya unaweza ukadhani ni mchezaji international, lakini ni mchezaji wa kizawa. Mpira anacheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo naiona Yanga tukienda mbali zaidi.
Kwa hiki ambacho mmekiona kwenye siku ya wananchi, mwingine anaweza katafsiri kwamba hii licha kwamba ni mechi ya kimataifa, lakini ya kirafiki, haina pressure kubwa, haiwezi kuwa na ushindani ule kama ingekuwa mechi ya kimashindano.
Huyo mtu atakuwa labda anahitaji ushindani wa design gani? Ulikuwa uone michomo inatolewa pale, ulikuwa uone Kaizer wenyewe wanatafuta mpaka penalty. Kuna moments zinafika mchezaji wa Yanga hamna hata mmoja ambaye alikuwa na mazingira ya kudaka mpira, lakini wao walikuwa wananyosha mkono wanataka penalty. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni very tough. Hakuna hiyo sababu kusema kwamba ilikuwa ni mechi ya kirafiki, kwa sababu wanaume 11 wa Kaizer Chiefs walikuwa kiwanjani, the same to wa Yanga. Wote walikuwa wanagombania kushinda magoli, ila mwenye uwezo, mwenye skills, mwenye ability kubwa ameshinda mechi ambayo ni Yanga Afrika.
Bado kuna pengo la Fiston Mayele.
Sijaliona hilo pengo kwa sababu kama ni kwa attempt tumeattempt. Mechi ya leo tunaweza tukawa na shoot on target zilizopungua 3 kuendelea. Ni umakini tu wa goalkeeper wa Kaizer, tungeweza kupata 2, 3, 4. Kwa hiyo mimi sijaona bado ile really missing ya striker.
Maana yake ni kwamba no Mayele no problem.
No Mayele no problem. Mimi na imani tukimwamini Kennedy Musonda as leading top striker anaenda kutupa kitu kikubwa sana. Angalia movement anazofanya. Angalia alivyokuwa anawafanya mabeki wa Kaizer. Unaweza ukasema ni tunacheza na Mtibwa, kumbe ni Kaizer Chiefs ya South Africa. Kwa hiyo mimi Musonda akiaminiwa, akacheza katikati kama namba 9, tunaenda kupata magoli mengi. Anaweza tena akafunga magoli mengi kuliko hata ya Fiston Kalala Mayele. Mtu ameweza kufunga kwenye ligi ya Zambia magoli 10 plus. Kwa nini ashindwe ligi kuu ya NBC kufunga magoli?
Zambia ile shekhe, hii ni Tanzania.
Kwani Zambia ligi yao iko far by Tanzania. Lakini Tanzania ligi tunaweza tukawa tuko kwenye ubora kiasi fulani. Lakini huwezi uka underrate Zambia. Zambia wanatoka wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa wangapi wa Zambia tunawaona? Clatous Chota Chama, Moses Phiri, Kelvin Kapumbu, hao ndio design ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Zambia. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima urespect kitu alichokuja nacho Yanga this season. Yanga tumetoka kwenye ule mpira wa kocha Nabi wa pasi sijui itoke kwa Aucho iende kwa nani. Sasa hivi tumekuja na soka kama la Liverpool kipindi kile wanachukua taji la EPL. Kwa hiyo sasa tunacheza direct sana kidogo.
Shukrani.
Shukrani sana, siku imefana. Tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru mtu kama Dakota de la Viva. Ameanza na amemaliza kwa energy ile ile.
Kwa kweli leo ungeniambia man of the match, ukiacha hii mechi ni Dakote de la Viva. Kila kitu kimefana, setup, wasanii wameperform vizuri, kila kitu kwenye stage kilikuwa vizuri. Unaweza ukadoubt kuhusu mashabiki, hiyo ni engo ambayo ni mashabiki wenyewe tumekwama, lakini kuongozi wa Yanga kila kitu kwenye tamasha hili kimekuwa very standard sana. Shukrani sana.